Watoto wachanga anaambiwa chagua baina ya simu smartphone na mswahafu. Mtoto achagua nini? Umeuliza sababu ya kuchagua mswahafu na ameupiga makamama, hataki kuutoa, na smartphone haitaki. Ulijua sababu? Yule mtoto kwa umri ule amefanya acting. Alipo acting aweze kupanga hivyo. Sote tunakataa kwamba hawezi kufanya acting mtoto kama ule, kwamba mimi nitaupiga makamama mswahafu, sitaki simu yako. Na akipewa sema weka kando. Hebu tujaribuni kufanya research fupi. Kwa nini alishika mswahafu akaupiga makamama, hataki kutoa, na simu smartphone hiyo ya kisasa haitaki? Unajua sababu? Nani atanipa sababu mmoja? Ha? Ah, mashallah. Hao ndio wazazi ambao tunawaombea Mwenyezi Mungu awafikie. Kwa muda mrefu anamuona mzazi wake kitabu anachoshika ni Qur'ani, mswahafu. Kwa hivyo mtoto ana akili kama alivyosema, nguvu za kushika na nguvu za macho kuona. Kile ulichozoea wewe kukishika kila wakati, na anakuona unasoma na pengine unabembea wakati unasoma, mtoto anaona hapa kuna vitu vya maana. Kwa hivyo na yeye ataka kile kile ushikacho wewe. Lakini akikuona masaa 24 ni smartphone, na yeye pia hutaka kuwa smart, na hakika anakuwa smart kukushinda. Mwishowe wewe ndo ampa simu ambaye nifungulie, nisaidie mahali gani niende, mtoto anakufundisha kwa dakika moja. Wamekuwa smart katika generation hii tunaokuwa nao ya simu. Kwa Ummu Anas alitushinda.